Kwamba tunaendelea kuenzi maisha yake na mambo mazuri ambayo ameyafanya katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya kitaaluma, maisha yake ya kisiasa, miongoni mwa wanasiasa mahiri wa kupigiwa mfano, miongoni mwa wanasiasa ambao wana historia muhimu na taifa letu la Tanzania, rais wa awamu ya pili mara baada ya baba wa taifa. Kwa hiyo tunayo mengi ya kuzungumza kuhusu maisha ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hapa studio tunaendelea na mazungumzo yetu. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi ni Anna Mwasioke, niko na Abel Onesmo mtangazaji mwenzangu, tuko na Balozi Christopher Liundi ambaye tumekuwa naye tangu mapema asubuhi hapa. Vilevile tuko na wakili Emmanuel ambaye tumekuwa naye pia tangu mapema asubuhi tukijadili kwa kina kuhusu maisha ya Mzee Mwinyi. Tunaendelea na mazungumzo yetu. Wakili, umekaa kimya muda mrefu, mimi naanza na wewe.
Naam.
Tuzungumzie maisha ya Mzee Mwinyi katika nafasi za uongozi, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yake amehudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi. Ni miongoni mwa viongozi ambao walipata uongozi wakiwa na umri mdogo na walikuwa ni watu makini kweli kweli. Sasa anasema mwaka 1964 mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar, hilo lilikuwa ni tukio muhimu na la kihistoria. Anasema kwamba alipata fursa ya kuwa kiongozi yeye pamoja na vijana wengine wachache mara baada ya ule utawala wa kisultani kumalizika na utawala wa magharibi kumalizika. Ikahitajika kuwe na viongozi ambao watajaza nafasi mbalimbali ambao wana elimu kwa kiwango fulani ili washike zile nafasi, na hakukuwa na watu wengi waliokuwa na uzoefu wa kutosha kwa maana ya Watanzania. Kwa hiyo yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walipewa nafasi ya katibu mkuu Wizara ya Elimu wakati huo. Akajiuliza itakuwaje, wakaambiwa bwana, mtajifunza huko huko. Hebu tuambie hapa sisi tuna nini cha kujifunza kutokana na hadithi hiyo ya Mzee Mwinyi na vijana wenzake wa wakati huo?
Kwanza kwa sisi vijana ndo la kujifunza, kwa sababu vijana wa zamani walikuwa waogopi majukumu. Vijana wa zamani, maana tunaongea kina hayati Mwinyi za by then, walikuwa waogopi majukumu, lakini kwa watu ambao wakipata majukumu wanajifunza haraka kufanya. Ila sisi vijana sasa hivi ni watu ambao tunaogopa majukumu, hatutaki kufahamu wajibu wa kazi husika. Kwa hiyo hata kufanya kazi kwa bidii.
Na pia hatutaki kufanya kazi kwa bidii.
Vijana wa zamani ulikuta mtu ana miaka 25 akipewa hata wizara kuisimamia anasimamia kikamilifu, kwa sababu anajifunza, anaelewa tunu na uongozi. Kwa hiyo kwa hili kwanza, kwa hayati Alhaji Hassan Mwinyi tumejifunza kwamba kwa sisi vijana kwamba ni mtu ambaye alikubali kwa utashi. Na ukisoma pia kitabu chake kwenye ukurasa 87 anasema kwamba mkajifunze humo humo, kwa sababu alikuwa anasema kwamba
Ndio hiyo nafasi ya katibu mkuu Wizara ya Elimu sasa.
unapewa nafasi unasema ukajifunze humo humo, utajifunza, hakuna mtu aliyezaliwa na uongozi. Na amekuwa akiishi hilo. Ndio maana hata watu wengi walikuwa anawateua, alikuwa anawaibua. Wakienda kumfuata Ikulu anawaambia, mtajifunza, unaweza, nenda, nenda utajifunza. Na nimetoa kisa kimoja asubuhi na nitakirudia tena sasa hivi, wakati anamteua rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kutoka kwenye ukatibu wa CCM Nachingwea. Kwa hadhi ya ukatibu wa chama hutaka ufikirie hata siku moja unaweza ukaingia hata bungeni, sababu ni process. Kwa sababu lazima ungeenda mpaka kuwa katibu wa mkoa ndio unaanza kuonekana. Lakini alimuona tena Nachingwea akamteua kuwa mbunge. Alifurahia sana kwamba nimetoka kuwa mbunge kwa sababu nitakuwa narudi Nachingwea, nitakuwa naishi Nachingwea, naenda bungeni mara 4. Alipofika, taarifa inayofuata baadaye, naibu waziri akamfuata rais, bwana nimekuja. Akamwambia utaenda kufanya kazi.
Nenda kafanya kazi.
Na amempa naibu waziri, amekaa kidogo akampa waziri. Sasa unaweza ukaona ni mtu alikuwa na imani na watu na viongozi. Na ukiangalia kabineti yake alipenda sana kuchanganya damu mbalimbali, rika la viongozi. Kama Mzee Warioba alituambia kwamba kuna rika la uongozi, alichanganya rika la uongozi mbalimbali ili kuwe kuna mwingiliano, tujifunze. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mtu unaweza kukuta kwenye cabinet kuna watu ambao walikuwa ni masenior kama kina Profesa Kighoma Malima, kina Dr. Salim Mohamed Salim, lakini utakuta kuna wengine hapo unakuta kuna rika la kina Mheshimiwa Jakaya Kikwete na marika mengine kina Seif Khatibu, watu ambao walikuwa kidogo ni kuna gap wanajifunza. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye alikuwa anaweza kurithisha uongozi kwa sababu hata mwenyewe aliamini kabisa kwamba kiongozi anatengenezwa kama yeye alivyo.
Jambo ambalo lilikuwa ni zuri sana.
Yes. Na pia nisisahau pia kuinukuu ile hadithi yake ya mwaka 70, ni nzuri sana. Anapoambia anataka kuwa waziri, anasema alilala akiwa mwalimu, anaamka akiwa waziri tena waziri wa muungano.
Mwalimu akaamka akiwa waziri.
Na akasema alipopewa taarifa ya saa 2 anatoka pale Ikulu ya Zanzibar kwenda nyumbani kusubiria taarifa saa 2, sababu Karume alimwambia kwamba nahisi wewe nenda kasikilize sana taarifa.
Ikulu.
Wao vijana wale, lakini nenda kasikilize, wewe nenda kasikilize taarifa.
We nenda.
Baba yake yeye alikuwa alikupatia redio anasubia taarifa, na alisema kwamba kile shairi lake, nadhani nalipenda sana ile shairi lake, alisema kwamba alipokea, alipoambiwa hivyo taarifa ile, alikuwa na mchanganyiko wa hisia, hofu ikimtanda, furaha ya kupata, tamaa ya kupata, tamaa ya kupata na hofu ya kukosa.
Na anasema alikumbatia redio, anasubiri kusikiliza. Na unajua mimi ninachopenda zaidi anaelezea uhalisia, yani kwamba si kitu ambacho alikuwa hakitaki, yani ni kitu ambacho alikuwa anatamani apate hiyo fursa, japokuwa alikuwa na hofu kwamba itakuwaje.
Hiyo fursa itakuwaje?
Na baadaye akamalizia kwamba basi nilivyotangazwa nikapata hisia mchanganyiko, lakini kesho nikaenda kuapishwa na mawaziri wenzangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo alilipokea.
Na anakwambia na pale anakwambia alipofika kwa Nyerere, kwa hayati baba wa taifa Nyerere kuapa, anakwambia baada ya kuapa bado alikuwa na shauku kwamba kweli nimeanza majukumu. Yaani bado alikuwa anawaza kwamba bado kitu ambacho kwake yeye ni historia, na safari yake nadhani pale ilianza. Na kuna kipindi alisema kwamba hakutaka kugombea mwaka 75, alisema sigombei ili asipate ubunge na akose uwaziri, lakini akashangaa akateuliwa kuwa mbunge akapewa uwaziri, na alifuata Mwalimu Nyerere akamwambia tena kuwa waziri tena kupeleka wizara ya mambo ya ndani. Kwa hiyo ni wizara ambayo nadhani kwa historia yetu ukisikia wizara ya mambo ya ndani kwenye nchi hii, nadhani nini unajua nini ambacho inafuata.
Kabisa kabisa.
Ni wizara ngumu sana, na nadhani ni waziri ambayo naye alihudumu pale, kwa sababu nadhani alimaliza miaka miwili kwenye wizara ya mambo ya ndani. Ukimaliza mwaka mmoja tu unatakiwa mshukuru Mungu, kwa sababu ni wizara ngumu, na wakati ule ilikuwa ni wizara ngumu sana, lakini ilivyotokea kwenye kujiuzuru, uwajibikaji wake kama kiongozi kwa mtu wa kawaida wa leo sio rahisi kama kukubali kitu kama kile. Barua yake ilijadiliwa na katibu mkuu wa chama Mfaume Rashid Kawawa. Alishangaa sana, bado alitamani kwamba withdraw, ondoa hii barua yako, uiondoe bwana, usikubali kujiuzuru, kwani makosa umefanya wewe. Lakini alisema kwa hili lote mimi ndo waziri na kuwajibika. Ni alama. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anavyotengenezwa, maisha ya kuwajibika, kujali watu, sio jambo rahisi. Na ile story tena pale kwamba alipomaliza muda wake mwaka 95 alienda pale Manzese Barafu kusema, jamani wananchi, namaliza muda wangu, niliwakuta hivi, bado hali iko vile vile. Kwa hiyo mtu alikuwa anajitathmini pia kwamba kwa miaka yangu 10, je, bado bidhaa ni adimu? Je, kuhusu mambo ya fedha mkononi, mambo ya biashara, nguo, ukaja hata mambo ya kufanya hizi tunaita nini, mitumba, ilikuja wakati wake yeye, kwa sababu ilikuwa nguo ni gharama sana kuvaa.
Na mtu
Mzee balozi atatueleza walikuwa wanavaa kaniki na nini zile, lakini sasa baada ya pale ndo akaanza kufungua sura.
sasa balozi atatueleza saa ngapi? Si angetueleza sasa hivi.
Atueleze sasa hivi, atueleze sasa hivi.
Utamu.